Ombi letu ni kwamba Frank apatikane. Tuingie katika siasa sasa, ambapo kiongozi wa ODM Raila Odinga ameonyesha ishara kamilifu kwamba yuko tayari katika kinyang'anyiro cha urais mwaka ujao baada ya kupokea msaada wa magari maalum hii leo kufanya kampeni zake.
Na wakati huo huo, naibu wa rais William Ruto ameshikilia kuwa yuko tayari kabiliana na wapinzani katika uchaguzi mkuu ujao.
Naam, sauti nzito Vincent Oduor ananguruma kwenye taarifa hii.
Ni hapa katika makao makuu ya ODM jijini Nairobi ambapo kinara wa ODM Raila Odinga alifika kupokea magari hayo yenye vipasa sauti vya kisasa. Odinga kupokea magari hayo yeye mwenyewe ni ishara tosha kuwa anajihami kuwa tayari kumenyana na wapinzani wake katika kinyang'anyiro cha urais mwaka ujao. Magari haya kuchapishwa picha yake na nembo mpya ya jina lake la Ra kunaashiria kikamilifu kuwa ajenda kuu ni azma yake ya urais. Mwanabiashara wa kampuni ya Homeboys Entertainment Mike Rabar na mwenzake Bernard Odhiambo walimzawadi Odinga magari hayo kufanikisha ajenda yake.
We are now in the midst of elections, and there is need to reach out to people, to communicate and talk to them clearly. And therefore this donation is not something that we take for granted. That they have been able to donate here 3 vehicles equipped fully with the modern state-of-the-art communication equipment that will enable us to be able to talk clearly and openly to our people.
Upande wake, naibu wa rais William Ruto anayeonekana kuwa mpinzani mkuu wa Odinga katika kinyang'anyiro cha urais ameshikilia kuwa yuko tayari kukabiliana naye debeni.
So the contest has been framed and we are ready for this contest because the people of Kenya will make the ultimate decision.
Kwa muda sasa, Odinga amekuwa akiepuka kusema hadharani iwapo atashiriki katika uchaguzi mkuu ujao kuwania urais, huku Ruto na wafuasi wake wakimezea mate hadharani kumenyana naye mwaka ujao. Vincent Oduor, NTV.